Wanafunzi hawa wakiongozwa na rais wa chuo hiki Kelvin Buke wanasema nia yao ni kuhakikisha wanaboresha mazingira kila eneo kaunti ya Bungoma.
Siku ya leo we need to make sure that tunajituma, tuhakikishe hata kama kuna uchafu imewekwa kwa mitaro, those drainage, wacha tuzitoe so that at the end of the day tukuwe tumehakikisha kaunti yetu iko sawa, ama namna gani? Yes. Na sisi kama wanafunzi we will keep on support the initiative as we say, na hii itatusaidia pia kuendeleza hata wamama wetu wakati wanauza vyakula vyao, ni kweli? Yes. Na sisi tumeamua jinsi tulivyo, it doesn't matter you are the president of the institution, as I've said, ni lazima tujitume na tuko hapa.
Wanasema wanaendelea kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kutumia mitandao ya kijamii kupeana mafunzo kwa wakaazi, wito wao ukiungwa mkono na mwalimu wa kitengo cha mazingira shuleni humo Oscar Wakoli.
Halafu tupate pia mafunzo, tupeane mafunzo from one place to another, ndio hii uchafu isikuwe inatupwa kiholela. Kama shule tunaweza sema tuko na platforms ambazo tuna share the content ambayo ni kusafisha, kupanda miti, ama tunawahimiza jinsi ya kutumia kama uchafu kama plastiki ni zile ambazo tunaweza recycle, reuse na reduce. Sasa kama shule tuna make sure at least tume air out the information through our platforms ambayo ni Kisiwa National Polytechnic at co.ke.
Our being here in town as a Kisiwa National Polytechnic fraternity is number one, to make sure our environment is clean, our environment is green. Number two is to show the community that we are part and parcel of it. And therefore the students are there and they are also concerned about their town. And number three, it's also a learning moment for them. They are getting experience working with the county government personnel who are already in the field, and therefore it exposes them as part of the CBET or the competence-based training.
Hata hivyo, wafanyikazi wanaozoa taka mjini Bungoma wakiongozwa na msimamizi wao Miriam Butemi wamelalamikia mifereji duni ya kupitisha maji taka, wakitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia Wizara ya Mazingira kushughulikia suala hili haraka iwezekanavyo.
Na kwa siku ya leo nina furaha kuu kwa wanafunzi wetu wa Kisiwa Technical kuja kusaidiana nao kufanya mazingira katika Bungoma County ikuwe sawa. Nimefurahi sana kwa siku ya leo, isipokuwa tunafanya usafi kurokota hizi uchafu, lakini shida ambayo tuko nayo katika mazingira katika Bungoma Town, drainage zimejaa, hata tukifagia tuko kama hatujafanya kazi. Kwa hivyo kwa leo wanafunzi, hongera kubwa kukucha kwenu, mmetusupport, tumefurahi. Na pato tunawaalika muje mtutembelee sisi kama cleaners wa Evalube Bungoma County. Isipokuwa tu excellent Bwana Ken Makelo Lusaka, please catch up. Drainage zimejaa, mazingira imekuwa mbaya.
Mwalimu mkuu wa chuo hiki Emmanuel Wamalwa amewahakikishia wakazi kwamba wataendelea kushirikiana kwa karibu kuendelea kuboresha mazingira. Nikiripotia Urban TV kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Isaac Opilo.